Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Ukawaangalia wenye mafanikio, wenye vyeo, wenye mali kwa kutaka pambo la maisha ya dunia. Inalingana na mazingira tulionayo sasa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alianza kazi yake ya dawa. Akili walimkubali, walimuamini. Tena walimuamini kwenye mazingira magumu, walimuamini hali ya kuwa wanajua wanyonge kabisa, kwa maana ya unyonge. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Wa ba'du, leo sina mengi sana ya kusema kwa sababu nikitoka hapa kuna mambo mengine nimepangiwa kufanya, na insha Allahu Taala kesho asubuhi nitakuwa ni mwenye kuondoka. Naomba dua zenu, lakini nitazungumza machache. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ayajalie yawe ni yenye faida kwetu, yatunufaishe katika maisha yetu ya hapa na kwenye maisha yetu ya baadaye tunakokwenda. Maneno yangu ya sasa nitayatoa kwenye aya ya 28 ya sura ya 18. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajha wala ta'du 'aynaka 'anhum turidu zinata alhayati ad-dunya wala tuti' man aghfalna qalbahu 'an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furuta. Tafsiri ya aya au maana yake ni kwamba Allah anamuelekeza mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashi, jilazimishe kuwa pamoja na watu wanaomwabudu Mola wao asubuhi na jioni, yuriduna wajhahu, wanataka radhi zake. Wala ta'du aynaka anhum, wala usije ukawakiushia macho yako ukaacha kuwaangalia hawa ukawaangalia wengine. Turidu zinata alhayati dunya, ukawaangalia wenye mafanikio, wenye vyeo, wenye mali kwa kutaka pambo la maisha ya dunia. Wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina, wala usimtii mtu yoyote ambaye moyo wake tumeughafilisha na kutukumbuka sisi. Watabaa hawahu, akawa anaishi kwa kufuata matamanio ya nafsi yake. Wakana amruhu furuta, na mambo yake yakawa yametoka katika utaratibu. Sababu ya kushuka aya hii ambayo kwayo hiyo sababu ndo nataka tupate faida, inalingana na mazingira tulionayo sasa. Kwa hiyo kama imeshuka kwa wakati huu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alianza kazi yake ya dawa kwenye upinzani mkubwa. Alikataliwa na watu wake na walimwekea vikwazo vya kila aina, fikra alokuja nayo isifanye kazi. Lakini kwa sababu alikuwa anaongea haki na akili iliyo salama inatambua kutofautisha kati ya haki na batili, wenye akili walimkubali, walimuamini. Tena walimuamini kwenye mazingira magumu, walimuamini hali ya kuwa wanajua kitendo cha sisi kufanya maamuzi ya kumwamini huyu mtume wa Mungu kitatugharimu. Lakini wenye akili walioikubali haki kwenye mazingira ya kutisha walikuwa ni wanyonge, wanyonge kabisa, kwa maana ya unyonge. Wanyonge hawa walipita katika misukosuko mingi, waliadhibiwa, baadhi yao wakapoteza maisha, waliosalimika wengine wakapata ulemavu, wengine wakafilisiwa mali, wakatiwa katika umaskini, na wengine wakabadilishwa hata taswira ya miili yao, mwili ukawa una makovu, hautamaniki kuutazama. Lakini walisubiri maudhi yote haya, mateso yote haya, kwa sababu walikuwa wanajua walichoshikamana nacho ni haki kutoka kwa Allah, na watakapoiwacha hii haki, basi afadhali ya mateso ya hapa kuliko mateso watakayokwenda kuyapata baadaye. Kwa hiyo waliteswa sana, lakini walivumilia. Na waliteswa mwanzo wa Uislamu wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam hana nguvu ya kuwalinda. Baadhi yao walikuwa anaona, anapita mahala anawaona wanateswa, husogea akawapa maneno ya nasaha tu ya kuwapa moyo na kuwataka wawe wavumilivu, kama kina Bilal ibn Rabah au akina Ammar ibn Yasir. Ammar ambaye wazazi wake wawili walipotea, waliuawa, na yeye aliteswa mpaka akawa hali taabani kabisa. Sasa siku zikaenda, pamoja na mateso na vitisho, bado wenye akili walikuwa wanaukubali ukweli, wanasilimu na wanamkubali Muhammad kuwa ni mtume wa Mungu. Kwa hiyo idadi ya waumini ikawa inaongezeka. Juhudi walizokuwa wanazifanya makafiri wapinzani wake zilikuwa hazifui dafu kwenye nyoyo za watu walioamini. Kwa hiyo walitesa mpaka wenyewe wakakaa wakakata shauri, wakasema sasa inatosha, mateso si njia muafaka, hayasaidii, kwa sababu kama ingekuwa mateso ni dawa tungelishafanikiwa, lakini ndo kwanza watu wanazidi kumfuata huyu bwana. Kwa hiyo wakaja na maneno ya kucompromise, wakawa wanamkabili mtume kwa rai tofauti tofauti. E bwana, sisi ni ndugu, huu mji mji wetu sote, haya mambo ya kutesana yatakuja kuzaa vizazi, na sisi ni wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo bwana, tufanye makubaliano hivi na hivi na hivi. Katika kipindi hiki cha mfululizo wa wakubwa wa Makureshi kutaka makubaliano na mtume na kutaka wakae mezani waongee, wakasadifu siku moja wakamkuta mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza na wanafunzi wake, anawapa darsa waumini aliokuwa nao, lakini idadi ya watu waliokuwepo ndo aina hii ya watu wanyonge. Walikuwa wako utumwani, Uislamu ukawakomboa. Ni watu masikini, hawana jamaa pale Maka.
Baadhi yao wengine wanaambiwa wageni, Maka sio kwao, wamehamia tu kutafuta maisha, lakini ni watu duni. Kwa hiyo viongozi wa Kikureish ndo wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe hata huoni kinyaa kukaa na watu hawa? Watu hawajui kuvaa wakapendeza, watu ambao hawaogi wakatakata, hizi harufu zao wewe hazikusumbui, hazikupi udhia kidogo? Sasa wewe unataka sisi tukae na wewe kwa maongezi, halafu unakuja muda mwingi unapoteza kukaa na watu kama hawa. Sisi tutakuja kukaaje na watu hawa, watumwa wetu, watu wa aina hii? Sasa kama unataka Muhammad kukaa na sisi kuongea, watimue hawa watu, sisi tutakuja kukaa kujaza kikao chako, tutaongea. Kwa hiyo awafukuze akina Bilali, kina Suhaibu, kina Ammari na wengineo, ili akitaka kuongea na wakubwa wajisikie kwamba wanaongea wao kama wao. Kwa akili ya kibinadamu, mtu asiyekuwa na maarifa angeliona hii ni njia muafaka. Sasa mambo yanajipa, hawa wakubwa wanataka nikae nao tuongee, kikwazo kumbe ni hawa jamaa tu. Basi angewapa likizo, akawaambia nyinyi kwanza bakieni mpaka nitakapokuleteni taarifa nyingine. Lakini huyu mtume wa Mungu anakwenda kwa maelekezo, hakufanya kosa hilo. Kashauriwa hivyo na wakubwa wa Kikureishi, lakini kabla hajatoa maamuzi, kabla hajajibu chochote, zikashuka aya kama hizi kumuonya, chonde chonde usije ukafanya jambo kama hilo. Moja katika aya ambazo zimeshuka kumkataza asije akawatenga waumini kwa sababu ya kutaka kuzungumza na waheshimiwa wakubwa, ilikuwa ni hiyo: wasbir nafsaka maa alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashiyi yuriduna wajhahu. Vumilia na ujilazimishe nafsi yako, yani fanya hii ndo tabia ya kudumu. Dumu kwenye tabia ya kukaa na watu ambao kwa ridhaa zao wamekubali kumwabudu Mola wao kwenye kila siku yao yenye saa 24. Yuriduna wajhahu, wanafanya ibada kwa ajili ya kutaka radhi ya Mola wao. Hawa we ndo wenzako, hawa ndo ukae nao, washikilie, usije ukawahama. Wala ta'du ainaka anhum, jicho lako lisije likawakiuka, yani ukaacha kuwaangalia hawa kwa kuwaangalia wengine waliokunjuliwa dunia. Turidu zinata alhayati dunia, ukawakataa hawa ukawaacha hawa, ukawaangalia wakubwa kwa kutaka maisha ya dunia, mapambo ya maisha ya dunia. Wala tutaiman, wala usiwe mtiifu kwenye maagizo ya mtu yoyote ambaye aghfalna qalbahu an dhikrina, kwa sababu hawa ni wakubwa, wengine kwa nasabu ni wazee wake, wana uhusiano wa karibu kwenye nasabu, ni watu wenye maamuzi kwenye jamii. Lakini kwa tabia ya kibinadamu siwezi kushindana na wakubwa, kama wameagiza hivi basi haya bora tufanye. Kafiri akiwa na power anataka ahakikishe yuko sehemu ya kuabudiwa kama alivyokuwa Firaun. Agizo lake lazima utekeleze, na anapokataza hili sitaki, anataka kuona unaacha. Lakini dini haiko hivyo, kama Mtume alivyotuambia, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Kwa mu'min hatakiwi awe na taa Awe anatekeleza agizo la kiumbe, agizo ambalo akilitekeleza upande wa pili kamuasi muumba. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, haijuzu kwa mu'min kuwa mtiifu kutii agizo la kiumbe, utiifu ambao akitekeleza hiyo agizo kamuasi muumba. Kwa hiyo Mtume hakufanya hilo kosa, na in fact kaletewa agizo rasmi, jambo hili katu usije ukalifanya, kuwaacha hawa kwa kuwaangalia hao wengine. Wattabaa hawahu, usimfuate mtu ambaye moyo wake tumeughafilisha, umeghafilika na kumjua Allah, halafu mambo yake hayaendani na muongozo. Ittabaa hawahu bimaana ni watu wanaofuata personal interest zao wao wenyewe, mawazo yao ya kichwani ndio wanayoyafanya dini. Tendeni hivi, acheni hivi, wakati amri zao na makatazo yao yanapingana na amri na makatazo ya Muumba. Kwa hiyo wanachokifanya wao ni kufuata, kuabudu matamanio yao. Wakana amruhu furuta, mambo yao yamekiuka utaratibu, yametoka katika utaratibu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Watu hawa usiwasikilize, usiwatii. Kwa hiyo kuanzia hapo Mtume akawa akashikilia wale wale waliomwamini, ndo rasilimali yake, ndiyo wenzake, akawa ana bidii ya kuwasomesha asubuhi na jioni. Wale wale watu waliokuwa wanyonge, Uislamu ukawapandisha hadhi na heshima zao, mpaka leo wakitajwa tunasema radhiallahu anhum, Allah karidhishwa na kazi yao walioifanya. Wale wale wanyonge ndio waliokuwa walimu wa kuielimisha dunia, wakaelimisha kwao na wakatoka kwenye miji yao wakasafiri miji ya mbali kwenda kufundisha. Uislamu umeenea katika dunia, ikajaa usawa na uadilifu kwa sababu ya krimu ya wanafunzi wale wa mwanzo ambao Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwaandaa. Kwa kupitia aya hii na kwa muktadha wa wakati wetu tulionao, nimesema inalingana, inafanana. Sasa hivi hapa kwetu kwa idadi Waislamu ni wengi, kwa idadi Waislamu ni wengi, yani tupo wengi, lakini wingi wetu hauna faida. Kila ovu linaelekezwa kwetu. Tabia na maadili, majina yetu ndo yanayotangazwa zaidi. Tusikia mwalimu ustadhi wa chuoni kabaka mwanafunzi wake, wakati huyu ndo anayefundisha, ndo anayetakiwa asimamie jamii, azilee roho, azalishe watu wema. Utasikia analewa pombe. Mwingine utamkuta Mungu kamkirimu elimu, lakini elimu yake hainufaishi Uislamu wala hawanufaiki nayo Waislamu. Anaona elimu yake yaitumie imtoe kimaisha. Kwa hivyo anaweza akatumiwa na maadui wa dini, akawa yeye ndo adui wa ndugu zake, adui wa dini na adui ya watu walioshika dini. Kwa hiyo dini inadumaa kila siku. Sijui kama linafahamika ili neno kudumaa huku kwenu. Inakuja chini, inapoteza haiba yake.
Na watu waharibifu mambo yao ndo yanayopaa yanatangazwa. Akijitokeza mtu akasema hivi sio sawa, akatumia juhudi yake ya nafsi yake na mali yake, akatoa mchango wake kuisaidia dini, basi jamii yetu yenyewe ndo inayomuona adui. Waislamu ndo wanaomchukia kwanza kabla hajachukiwa na watu wengine. Watatoka Waislamu wakamchongee kwa adui yao wote, wasuke majungu, watie.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.